Leo kwenye tetesi za usajili tupo katika taifa la Cameroon na kwenye jarada letu tumemkamata mchezaji anaitwa John Bosco. Nipo na Heavyweight Dulla na kubwa hasa kama ambavyo alizungumza afisa habari wa klabu ya Simba Sports kwa hasa wana Simba, basi mimi nimekuja kwa Dulla ili tuweze kung'amua huyu mchezaji ni mchezaji wa aina gani, sifa zake ni zipi, anastahili kwa namna tetesi ambazo zinamuhusisha na klabu ya Simba Sports. Hali yako nijue kwanza ipo vipi mahali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naendelea vizuri na namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba kumbe kazi ninayofanya niko sahihi, kwa sababu of course yani si unajua mimi pale Simba na waheshimu viongozi wote na nini, lakini mimi mtu ninayemkubali zaidi ni Ahmed Ally.
Unaonekana
Kwa hiyo Ahmed, sipendi kufanya kitu ambacho naona kitamkwaza Ahmed Ally, kwa sababu sio kwa sababu tu ni msemaji wa Simba au msemaji mkubwa zaidi Tanzania, lakini ni kwa sababu pia ni ukiachana ni kaka yangu, lakini ni mwenyekiti wangu. Unajua mi nimesoma Kilinjiko, kwa hiyo yule ni mwenyekiti wangu, kwa hiyo namheshimu.
Kilinjiko
Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba anachokipigia kelele ndicho ambacho mimi nakifanya, kwamba kuna watu wamechagua kwamba wadili na mambo ya uongozi na vitu vingine, lakini mimi engo yangu naamini zaidi timu ya mpira lazima iwe na kikosi cha ushindani. Timu ya mpira lazima iwe na wachezaji bora wanaounda kikosi bora cha nini. Kwa hiyo hata kama ukiwa na uongozi bora kiasi gani, kwa mfano hata PSG safu yake ya uongozi haijabadilika sana chini ya Khelaifi, lakini imekuja imeinject wachezaji wazuri, wameachana na masuperstar kina Neymar, kina Messi, kina Mbappe, wameletwa wachezaji wadogo wenye uchu na ndio hiyo hapo ina dominate.
inaonekana sasa
Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata safu ya uongozi ikibadilika, lakini wachezaji wakaendelea kubaki kina Mutale, kina Deborah Fernandez, kina Okejepha, kina nani, bado itaendelea timu kufanya vibaya.
bado matatizo.
Na by the way, kama timu imeweza kufika nafasi ya pili ndio ilipo stahili. Sawa. Yeah, lakini mabadiliko pia ni muhimu, lakini mimi kwa upande wangu kama nilivyosema tu tunadili zaidi na kikosi squad. Tukija labda moja kwa moja kwa John Bosco Nchindo mwenye umri wa miaka 23.
Chindo huyo
Ya, huyu ni mchezaji ambaye anamudu kucheza kama kiungo mshambuliaji, ingawa pia ana uwezo wa kwenda pembeni na nini, lakini eneo lake mama ni kiungo mshambuliaji wa kati. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu vitatu. Amepita PW Bamenda, lakini akatoka hapo Bamenda akaenda kwenye timu jirani ya Young Sports Academy ambayo ipo katika mji huo wa Bamenda pia. Lakini vile vile sasa hivi yupo katika kikosi cha Cotton Sports ambacho amejiunga nacho mwanzoni mwa msimu ulioisha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana performance naweza kusema sio mbaya kusikia anahusishwa na klabu kama Simba, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwenye ligi ya Cameroon kule ameshafanya mambo makubwa sana kwenye michuano hiyo, na nitaelezea hapa. Kwa mfano alivyokuwa katika kikosi cha Young Sports Academy ambayo alijiunga nayo msimu wa 2022-23. Msimu wa kwanza ule alivyofika, timu ilikuwa ina performance ya kawaida tu. Yeye aliweza kufunga mabao 3 na assist 3 akisaidia timu ile isiweze kushuka daraja. Yani ameibakisha tu kwenye ligi, lakini alikuwa safu yake ya kiungo pamoja na Jebire Duel ndo ilikuwa safu ambayo imechangia mabao mengi, yani manake ilikuwa source ya mabao zaidi inatoka kwenye hawa hiyo duo ya wachezaji hao wawili.
kwao
Lakini msimu unaofuatia sasa, msimu wa 2023-24 ndo hapo sasa alipoanza kutengeneza jina lake katika michuano ya Elite One ligi ya Cameroon. Kwa sababu kwanza ngoja kwanza nikae vizuri.
jiweke sawa kaka, alafu mwaga madini
Sawa. Alikuwa ni captain wa kikosi cha Young Sports Academy, au kwa jina la kifupi wanaita Yosa, YOSA, Yosa.
hiyo sawa.
Katika kikosi cha Yosa jamaa yeye ndo alikuwa captain anaiongoza ile, lakini vile vile aliweza kuwa top scorer kwenye makundi yale ya Championship Playoffs. Nitaelezea nini maana ya Championship Playoffs kadri ninavyozidi kwenda mbele. Yeye ndo alikuwa top. Jamaa aliweza kufunga hat-trick yake ya kwanza kwenye michuano msimu wa 2023-24, ilikuwa ni dhidi ya Dynamo Douala, mchezo ambao ulifanyika tarehe 24 March mwaka 2024 na kuisaidia klabu yake single handed, manake yeye peke yake kwa mchango wake kuisaidia kushinda kwa mabao 3-2, na kama nilivyokuambia ile ushindi uliweza kuwaweka kwenye title race bado kabla ya kuja kukatwa hizo alama tatu.
Na jamaa aliweza kufunga mabao 6 dhidi ya washambuliaji vinara katika michuano ya Championship Playoff. Kwa mfano kama mtu kama Richmond Nji wa Victoria United ambaye alifunga mabao 5 kwenye hiyo michuano, ndo alikuwa nafasi ya pili. Kuna Wilfred Nathan Duala naye wa Victoria United akifunga mabao 3, pamoja na duo ya Stade Redad ambayo ikiongozwa na Dabi Zemanga pamoja na Bryce Sijo ambao wote hao walikuwa na mabao mawili mawili. Sawa. Yeye akawa hivyo, lakini ukija kwenye overall Golden Boot alishinda Julius Armando Ko kutoka Astres FC ambayo yeye timu yake ilikuwa kwenye ile table ya kugombania kushuka au kubaki kwenye ligi. Sasa nataka nitoe ufafanuzi. Of course alikuwa huyo Julius Armando Ko alikuwa na mabao 17 akitai na huyu Richmond Nji wa Victoria United naye mabao 17. Huyu ndugu yetu hapa John Bosco Nchindo yeye akiwa na mabao 13 akishika nafasi ya 5 kwenye mbio za ufungaji bora. Sawa. Nataka nitoe ufafanuzi hapa sababu watu watakuwa hawanielewi. Mara kuna sikia kuna championship playoff, mara sijui kuna relegation playoff. Ipo hivi. Ligi ya Cameroon inachezwa katika wanaita zile table mbili au magrupu mawili. Ni ile magrupu mawili. Kila grupu linakuwa lina timu 9. Sawa, wanacheza zile mechi kama ligi tu. Wa kwanza mpaka wa nne kwenye haya magrupu mawili wanaunda grupu moja la timu 8 ambayo wanacheza kuwania ubingwa. Kisha kuanzia wa sita mpaka wa tisa, wa tano mpaka wa tisa katika magrupu yote mawili wanaunda timu 10 la grupu la aidha kuwania kubaki na kushuka kwenye ligi. Wa kwanza mpaka wa tano anabaki kwenye ligi, wa sita mpaka wa 10 anashuka daraja. Sijui watu wamenielewa hapo. Kwa hiyo ndo maana naeleza kwamba kwenye championship playoff kule kufunga magoli ni shida, na ndo maana ameshinda mabao 6 ndo top scorer. Lakini ukija huko kwenye hizi relegation playoff unakuta timu ambazo sio strong sana, na ndio maana Julius Armando Ko aliweza kufunga mabao 17 na ndo kuwa top scorer. Sawa? Kwa hiyo ni katika kuelezea hapo, na niweke hivi katika mabao 23 ambao walifunga Yosa au Young Sports Academy, mabao 23 overall waliofunga, mabao 13 ndo amefungwa na John Bosco Nchindo pamoja na assist 5. Yani katika yale mabao 5 alobaki ambao hajafunga yeye kachangia tena 5. Kwa hiyo amechangia jumla mabao 18 kati ya mabao 23 ya timu ambayo walifunga. Of course performance ile iliwavutia vilabu mbalimbali vikimhitaji, lakini vilabu ambavyo klabu ambayo au klabu ambayo ilionyesha kabisa nia kutaka kumchukua ni kutoka Australian Bundesliga, inaitwa Austria Vienna, ambayo iliweza kumpa mwaliko wa kwenda kufanya majaribio. Majaribio yalidumu kwa wiki kadhaa, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufanikiwa na kurudi nchini Cameroon. Of course alivyorudi aliweza kushinda tuzo ya Cameroonian Ballon d'Or. Hiyo ndo the most prestigious award kwa, yani manake ile tuzo kubwa zaidi kwa mchezaji ambaye ameperform individually. Yeye ndo aliweza kushinda hivyo. Of course aliwazidi wakina Wilfred Nathan Duala ambao ndo Wilfred Nathan Duala pamoja na Ivan Mvondo. Na Wilfred Nathan Duala wa Victoria United pamoja na Mvondo ambaye anacheza katika kikosi cha AS Fortuna. Hawa ndo no, namaanisha Colombe Dija, hawa ndo walikuwa the closest contenders, strongest contenders wa kuwania hii Cameroonian Ballon d'Or. Amewapiga chini, yeye akaichukua. Umeelewa? Yeah, lakini kuna ile kwenda kwake Austria Vienna inakuwa ni kwa mara ya pili, kwa sababu aliwahi kuhusishwa kwenda FC Brest miaka ya nyuma nyuma kidogo, lakini kwa bahati mbaya alipata majeraha na yakapelekea deal lake kuyayuka. Kwa hiyo jamaa kama hana bahati hivi ya soka la Ulaya. Baada ya vilabu vingi mbalimbali kumuhitaji na vitu kama hivyo, surprisingly akajiunga na Coton Sports kuelekea msimu wa 2024-25 ambao ndio umemalizika, akitambulishwa kwa utambulisho mkubwa kuwahi kufanywa Oktoba 19 ya mwaka 2024. Umeelewa? Utambulisho mkubwa kwa sababu of course alikuwa ni headline kwenye soka la Cameroon. Ni mchezaji ambaye anaheshimika, umeelewa? Ameunda sehemu ya wachezaji wa AFCON chini ya umri wa miaka 21 ambayo ilifanyika Mauritania mwaka 2022. Na alikuwa miongoni mwa wachezaji walioperform vizuri, na kwa sababu umetoka kushinda Ballon d'Or afu unasajiliwa katika timu pendwa kama Coton Sports, lazima kuna ile heshima fulani wapewe nao. Kwa hiyo presentation yake ilikuwa ni kubwa zaidi. Na of course alikuja kufungua akaunti yake ya mabao tarehe 5 Januari mwaka 2025. Ya ilikuwa ni katika mchezo dhidi ya Union Douala Akifunga mabao yote mawili katika ushindi wa mabao 2-0 na kuweza kuchaguliwa man of the match. Balaa lake akaja akaliendeleza katika mchezo unaofuatia tarehe 29 Januari mwaka 2025 dhidi ya Victoria United, pia akifunga bao moja katika ushindi wa mabao 3-0. Akawa amefunga mabao matatu. Akaja kufunga bao lake la nne na la mwisho la msimu Aprili 13 dhidi ya Stade Renard na kuisaidia timu yake kuweza kushinda kwa bao 1-0. Akawa amemaliza msimu kwa bao 4 pekee. Kwa hiyo msimu huu kidogo kwake haukuwa mzuri, na of course wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri naweza nikawataja, lakini ilikuwa ni pamoja na duo ya Saji Daura pamoja na Jodi Yumba. Saji Daura nishamtaja na Jodi Yumba huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform vizuri zaidi kwenye championship, lakini bila kumsahau Jean Florent Batum ambaye anacheza katika kikosi cha Union Douala, umenielewa? Yeah, kwa hiyo ni hawa ndio wachezaji ambao wameperform vizuri zaidi kwenye championship, ila yeye kwa upande wake kidogo mambo hayakumwendea vizuri. Lakini ni sio, sisemi kwamba nini, ni mchezaji mkubwa, umeelewa, ni mchezaji mzuri. Sasa tuje kwenye eneo la kiufundi, huyu mchezaji ni aina gani, yaani uwezo wake uko vipi? Kwanza, jambo la kwanza, sifa yake kubwa jamani, mchezaji ambaye ni ana uwezo mzuri wa kutembea na mpira. Yani kwa Kiingereza inaita ball carrying midfield. Ana uwezo wa kuchukua mali sehemu moja na kusogea nayo mpaka sehemu nyingine ya uwanja akiwa nao mguuni na kuwatoka. Ni mkokotaji mzuri, na kwenye 1v1 ana uwezo wa kuwatoka walinzi wawili watatu na kuweza kusababisha hatari. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye amesababisha penalty nyingi zaidi kwenye championship msimu wa 2023-24 akiwa na Young Boys, lakini hata alipokuwa Coton Sports amesababisha penalty mbili. Nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo amekuwa hatari, na anapoingia kwenye eneo la mpinzani usipokuwa makini, ni mjanja mjanja, anaweza akakufinya akafanyaje, ukamchezea foul ikawa penalty. Kwa hiyo unavyomkabili unatakiwa uwe makini. Lakini ni mchezaji ambaye ni mbaya sana kwenye transition. Nikisema mbaya sana kwenye transition namaanisha nini? Mfano timu yako unakuwa na mchezaji kama huyu, ikiwa anashambuliwa, akipokea mpira katika nyakati ambayo timu pinzani inashambulia alafu nyuma kuna namba ndogo, umeisha ndugu yangu. Kwa sababu kwanza ana uwezo mzuri wa kukokota kama nilivyokuambia, lakini uwezo wa kukadiria pass kwa mpinzani ambaye anafanya rana, kwa teammate ambaye anafanya rana ni mkubwa. Lakini hata kama ndo teammate ana drive mpira kwenye kuanzisha ile transition, yeye ana uwezo wa kufanya movement nyuma ya ile safu ya ulinzi ambayo ipo kwa namba ndogo, labda 2 versus 2 na nini, akakaa kwenye eneo zuri la kupokea pasi na kufunga mabao. Of course hii inakupa picha kwa sababu amefunga mabao matatu katika nyakati za timu yake ikiwa kwenye offensive transition. Kwa hiyo maana yake Simba inavyomsajili, maana yake kuna possibility kubwa kama ikiwa inashambuliwa, Simba inaweza ikawa hatari sana kwenye transition, yani mashambulizi ya kujibu, especially kama safu ya ulinzi ya timu pinzani haitokuwa well organized au ikiwa kwa namba ndogo. Ana uwezo huo. Lakini kingine ni kwamba hii itakuwa kama weakness ya Ahoua amekuja kuiua, kwa sababu miongoni mwa weakness ambazo nimeziona kwa Jean Charles Ahoua, sio mchezaji ambaye anapenda kupigwa mipira mirefu, yeye aweze kuikimbiza na sio mchezaji wa hivyo kabisa. Lakini huyu John Bosco Nchindo yeye ana uwezo huo, umeelewa? Ukimpigia mpira mrefu anaweza akautuliza vizuri, akauhold, aka progress nao either kwa kupiga pass alafu akaiomba tena au akakokota na vitu kama hivyo. Au ukimpigia mpira mrefu nyuma safu ya ulinzi ana uwezo wa kuukimbiza kwa sababu ana kasi pia, na akawin na kuweza kufanyia jambo la msingi, kitu ambacho Jean Charles huwa hawezi. Ukimpigia mpira mrefu nyuma safu ya ulinzi, kutokana na spidi yake ndogo utapotea. Ukimpigia mpira mrefu ambao anahitaji kuutuliza ukiwa juu, kutokana na uwezo wake mdogo hewani utapotea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwa John Bosco Nchindo vipo na utavitegemea na utavikuta. Sawa. Lakini ni athleticism. Yani athleticism ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukimbia muda mwingi wa mchezo, ana uwezo wa kufanya vitu vingi ndani ya uwanja, na sio mchezaji legelege, yani sio mvivu, sio niweke vipi, lakini hivyo. Na ni mchezaji ambaye pia ana work rate kubwa, ndio hiyo athleticism yenyewe. Lakini ukiachana na hayo yote, ni mfungaji mzuri. Nafikiri nimekupa picha kwamba pamoja na kwamba ni kiungo, lakini amefunga mabao kadhaa. Pamoja na hayo yote, ana uzuri pia kwenye set pieces, mipira ya kona sana sana anapiga, Mipira free kick, japo sio kwa mara kwa mara na hana goli la free kick, lakini anapiga zile indirect free kicks, corners, penalties, maanake ana mabao matatu ya penalties. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri pia wa kuconvert kwenye penalty spots, na hata kwenye aina ya mechi ambazo zina pressure pia anaweza akaconvert na kukupa matokeo. Kwa hiyo huyo ndo anaitwa John Bosco Nchindo ambaye kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Simba Sports Club wapo kwenye kumsajili. Na of course nilikuwa najua kwa sababu alikuwa shortlisted kwenye majina watakaosajiliwa. Kwa muda mrefu alikuwa shortlisted, lakini hakuwa peke yake, kulikuwa kuna viungo wengine wengi wengi, lakini mwisho wa siku wamecheketa na wameona kwamba huyu anaweza akawa mtu sahihi. Kwa hiyo huyo ndo John Bosco Nchindo ambaye Simba Sports Club wanategemea kumuongeza kwenye squad kuelekea msimu ujao.
Watu wazingatie tu pale uliposema yale makosa ya Jean Charles Ahoua, huyu anaweza akayaua, na ilikuwa ni kiu ya wengi kusikia sasa mbadala wa Jean Charles Ahoua atakuja kufanya nini, kwa kuwa umewajibia. Hapo umekwenda vizuri, au unanyongeza kaka?
Hapa nashukuru.
Tumefika mwisho.
Tumefika mwisho.
Leo tulikuwa kwa John.
Hapo
Sema ile Young ulifanya vizuri kusema Yosa, ila ingebaki hivyo lazima mimi ningesema hiyo Yanga sasa.
Ile ni Yosa sio Yanga bana.
Hapana, si Young nao wanaitwa Young
Na amepita kwenye timu ambazo zinavaa jezi za njano, za kijani kijani, sababu kama Cotton Sports kijani, au Yosa yenyewe na jezi yao ya njano.
za njano. Okay. Sio dhambi, maana hata bendera ya taifa pia ina rangi ya kijani.
Kwa hiyo sasa hivi ndo anahamia kwenye kwa hiyo sasa hivi anahamia kwenye uwekundu.
Red flag.
Yeah, red flag. Hatujampa rate. Tumekuwa nimekwambia kuna utaratibu kwamba nitakuwa nataja huyu mchezaji nampa ngapi ya ngapi kama atasajiliwa. Of course huyu naweza nikampa 7.
7 ya 10.
7 ya 10. Yes, kwa sababu ana weakness kadhaa wa kadha ambazo tunaweza tutazipiga pale atakaposajiliwa, lakini kwa sasa hivi tunaiacha.